Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Mzambia Clatous Chota Chama akionyesha kiwango cha juu kabisa cha usakataji wa kabumbu huku mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni, kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck ameendelea kupendezwa na kiwango cha kiungo wake huyo kutoka nchini Zambia, huku akibainisha kuwa ni ngumu sana kwa kiungo huyo kuendelea kubaki klabuni hapo. Chama ndiye anayeshikilia tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara ambayo aliitoa msimu uliopita baada ya kuonyesha makali yake. Pia ameendelea kuwa mchezaji mahiri zaidi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tangu alipojiunga na wekundu hawa akitokea Power Dynamos ya Zambia. Sven ambaye amekuwa ni mtu mwenye misimamo mikali amesema ni ngumu sana kumbakiza star huyo Msimbazi kwa sababu kiwango anachokionyesha, lakini pia mkataba wake unamalizika mwakani ligi itakapokuwa inamalizika. Chama alijiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwaka 2018 ambapo mkataba wake utaisha Juni mwakani na kumpa uhuru wa kusajiliwa na timu nyingine. Sven amesema kuwa ni maamuzi yake mwenyewe kuendelea kubaki Simba kwa mwaka huu wa mwisho wa mkataba wake na kila mchezaji anaweza kufanya anachoamua. Ningependa aendelee kubaki Simba, lakini akiendelea na kiwango hiki itakuwa ngumu kumbakisha kwenye timu hii. Tusubiri tuone, sijui nini kinaendelea akilini mwa Chama au bodi, lakini akiendelea hivi mpaka mwisho wa mkataba wake nitakuwa na furaha sana kwa kuwa ni mchezaji mahiri. Uamuzi kwenye hali ya kiuchumi ya soka ilivyo sasa hivi haupo kwa Chama mwenyewe kwa kuwa mchezo huu sasa ni biashara, hivyo tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini wakati huo huo, kocha Sven Vandenbroeck ameuomba uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kuwa Chama anaendelea kusalia kunako mitaa hiyo ya Msimbazi. Wakati huo huo, Haji Sunday Manara naye amefunguka kuhusu Chama kuondoka kunako mitaa ya Msimbazi, ambapo ameweza kusema kuwa nimefanya mazungumzo na Chama jana tu na amesema timu anayoipa kipaumbele ni Simba. Hivyo sifikiri kama Chama huyu anaweza kuondoka Simba aende timu nyingine hapa nchini. Yote yanawezekana, ila kwa mazungumzo niliyofanya naye Chama hana mpango wa kuondoka Simba kwa sasa, hata kabla hajazungumza na mabosi. Maana hapo anachokitaka ni pesa tu, alisema Haji Sunday Manara. Hata hivyo, Yanga tangu mapema wanahusishwa kumwania Chama. Pia Yanga wana hasira za kunyang'anywa Bernard Morrison, hivyo wapo katika harakati za kulipiza kisasi ili kuwaumiza au kuwaliza Simba Sports Club. Chama mwenyewe anawapa kipaumbele Simba Sports Club. Yote kwa yote, tusubiri tuone kitakachotokea kwa star huyo kutoka nchini Zambia. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.